Don't want peace.
Ami naye sihami Kenya.
Problems always.
Sihami Kenya hata kama imefika situation yenye lazima nihame Kenya, hiyo heri niende mbinguni. Kuna jamaa fulani alikuwa na date online. Alipatana na msichana mwingine hapo mrembo sana. Eh? Yaani alikuwa anaona tu picha yake, hakuwa anamuona. So hao watu walikuwa na date. Ikafika time yenye huyu msichana like aliambia mvulana, mimi naye natamani kukuona live live. Na mvulana pia alikuwa na nia ya kumuona. So jamaa before time ifike waonane, dem alimwambia boy that si unitumie hata ka 5000 nilipe nyumba. Juu kazi yenye nilikuwa naendea saa hii just nilikuwa mgonjwa, sikuwa naweza fika. Boy akasema, oh, ni sawa. Unalipanga pesa ngapi? Ah, nalipanga 7K, lakini nisaidie tu na 5, hiyo 2K naweza tafuta. Ni sawa. Kidogo kidogo boy alikuwa na pesa, aliuza shamba yake huku nyumbani, akatuma 10K. Kutuma 10K, akamwambia lipa rent 7K, hiyo 3K utafute nayo kitu ufanye nini, ufanye. Haya, imefika tu time sasa, imefika tu time. Imefika sasa watu wa meet. Watu wa meet, boy anamwambia, ah, unakuja ama mimi ndo nikuje? Dem akamwambia just come, alafu sasa ukirudi tutarudi na wewe. Ha, ni poa. Boy akachukua gari, watu wanaenda. Uko wapi? Ai, si niko tu hapa Kondele, si ukuje? Haya, watu wamefika. Hello, yes, umefika, nimefika. Uko wapi? Kufika, anaona boy akikuja mbele yake. So jamaa anajiuliza, kwani shida iko wapi? So akaanza kujiuliza, kwani saa zingine huyu jamaa alikuwa anaenda mwenda zake, ebu nipige hiyo namba. Akipiga namba inalia tu hapo hapo hapo. Ai, jamaa anasema oh. Alafu anashtuka sasa. Brenda wa TikTok anamwambia, ai kai, kumbe ni wewe ndio nilikuwa naongoja hapa. Wow, hey, I've met the right person. Let's just come, let us go. Jamaa sasa anamwangalia tu hivi, anasema kwani naota, hii ni ndoto ama hii ni nini? Kweli wewe Brenda wa TikTok, wewe utaua watu kweli.